Msanii wa muziki wa Bongo Flava Barakah The Prince amefunguka kuwa kuna watu hawataki aonekane, wanamfanyia propaganda licha ya mashabiki zake kumuhitaji. Mahojiano haya Barakah The Prince ameyafanya na Wasafi FM kupitia kipindi cha Jana na Leo, na hii ni wakati akiwa anaendelea kutambulisha ngoma yake ambayo imetoka wiki mbili zilizopita inaitwa Nikatoke Nao. So Barakah The Prince amezungumza hivi.
Wameniletea propaganda tuseme almost sasa hivi zaidi hata ya miaka 7, unajua.
Mm.
Na sio tu nini, umeona kwa mfano hata hizi events ambazo watu wanasema sionekani kwenye events.
Lakini umeweza. Mm.
Muda mwingine mashabiki wanakutaka, lakini propaganda inakufanya usiweze kushiriki.
Propaganda kivipi?
Propaganda inamaanisha muziki ni vita bana.
Mm.
Muziki una mambo mengi, muziki watu wanaanza kama hivyo, watu unapita huku, watu wanakukanyagia huku.
Watu wanakusagia kunguni. Mm.
Na pia sometime watu mnapishana tu kwa sababu ya labda kauli za kibiashara au kutofautiana kibiashara.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine unajua anakuwa mwelewa, anaelewa hii ni biashara, ina protocol zake.
Mm.
So hapo ni Barakah The Prince akiwa anazungumza kwamba amewekewa propaganda kwenye muziki wake licha ya mashabiki kumuhitaji na kupenda kazi zake. Lakini pia Barakah The Prince amezungumza kuhusiana na yeye na Sony Music kwamba Sony Music walishusha nyimbo zake.
Kwa nini bado upo kwenye system ambayo inaonekana kama watu wameondoka huko?
Hatuwezi kufanana wote njia.
Mbona una maisha yako ya tofauti kabisa?
Si ndio mimi napenda utofauti.
Ala.
Hatuwezi kufanana kila mtu njia yake. Alafu mimi naamini sana kwenye muziki wangu, mimi unasikilizwa every day. Na ndio maana kama mnakumbuka ilikuwa 2016 kipindi na terminate mkataba wangu na Sony. Platform zangu alizichukua zote. Zote platform zangu za mitandao ya kijamii, I mean. Zi YouTube, zi Spotify, nini, kila kitu walichukua platform zangu. Na zilifutwa pia nyimbo zangu. Hazikuwepo, zilishushwa. Lakini niliupload upya nyimbo zangu. Namba ukiangalia mwenyewe unaona kabisa namba zinaridhisha. Kuna zenye 8 million, kuna milioni 6, milioni 5, milioni ngapi. Na nimezi upload upya kama 3 years, 4 years back. Kwa hiyo naamini sana kwenye watu kustream muziki, kwa sababu hela yangu ya muziki naipata sana online.
Ah.
Mimi naipata sana hela yangu kwenye distribution, na pia ni kwa sababu nikiangalia dashboard yangu kwa mfano, kufuatilia wingi wa mashabiki zangu, mimi mashabiki zangu wengi sana wapo nje, streaming zangu wengi, yani hata kama nikisema nikuonyesha hapa mimi dashboard yangu,
Mm.
watu sana wanaoni view Tanzania inaweza ikawa labda nchi ya tatu ya nne sometimes. Hayo unakuta labda kuna Ethiopia, Kenya, even nchi ambazo sana sana Ethiopia, Kenya, Rwanda.
Inayoongoza ni nchi gani?
Kama hata juzi kati umeona mimi nimechukua tuzo Rwanda, tuzo kubwa zile za Young Chief.
Huyo ni msanii Barakah The Prince ambaye umemsikia hapo akizungumza mengi kabisa kuhusiana na propaganda ambazo anafanyiwa kwenye muziki wake. Anaona kwamba kuna propaganda ambazo anafanyiwa na ndio maana kuna baadhi ya shows haonekani japo mashabiki wanatamani kumuona. Lakini pia amekumbushia kwamba wakati ana terminate mkataba na Sony Music walishusha ngoma zake, walichukua akaunti zake na ameupload pia upya kazi zake, na mwisho wa siku ameona love kutoka kwa mashabiki zake. Comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na Barakah The Prince. Wewe una maoni gani kuhusiana na yeye kwa hichi ambacho amekizungumza? Dropisha maoni yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.